Nimeguswa na Mkuranga.
Yes, yeah.
Yeah, na ukiwa na foundation changa ambayo yani unaanza foundation, so inatakiwa sisi tupate yani tupate mwongozo na mwongozo tunavyopata sisi wetu tunapoanza hizi chama kidogo, lazima tupate mwongozo kwenye chama kikubwa. Sasa mwenzangu Maria, ye chama chake ni kikubwa na ana experience ya miaka 18, na nilikuja mwezi wa 8 nikaenda kwa Mheshimiwa Jokate, nilipeleka pale nani mataulo ya wanawake, na nikasema nitarudi tena Tanzania kuja change matatizo ambayo ya kijamii, kwa sababu mtu kama mimi Miliam Odemba ni mwanamitindo wa kimataifa ya naishi Paris.
Sawa.
Sasa ukipata kile kidogo ambacho malipo ambacho nachopata kile kidogo, nikasema kile kidogo nilichokipata nataka na mimi niweze ku give back, niweze kuwasaidia pia jamii yangu ya Tanzania kule nilipotoka, chimbuko nilipotoka wapi, nimezaliwa Arusha, lakini nimeanzia kwanza Dar es Salaam, nikirudi tena nitaenda Arusha. Sasa nikakutana na Maria Paul, akanitafuta yeye mwenyewe, akanipigia simu nilipoenda kwa Mheshimiwa Jokate, akaniambia nimependa posti yako ulipoenda kule, ukaenda kusaidia wanafunzi na unafanya kazi zako vizuri. Nikasema sawa, tutaweza kushirikiana pamoja, foundation yangu ya Miliam Odemba na foundation yake ya African Reflection Foundation. So ndo sasa hivi ndo tumekuja hapa Mkuranga, na mwezi wa 8 nilikuja nikaenda kutembelea kijiji chake ambacho yani wakina mama wana nani, wakina mama wanapanda yani wakina mama wanasaidia kilimo kwenye kilimo. Sasa kwa sababu mimi napenda pia vitu vya kusaidia, yani napenda sana kuwasaidia wakina mama, napenda kusaidia wakina mama, napenda kusaidia watoto. Nikapendezewa jinsi Mary Paul vitu vyake anafanya, yani muundo mbinu yake aliyoanzisha sana. Pia kama nilivyosema mwanzo, foundation yangu ni ndogo. Mary Paul nashukuru sana kwa kunipa mwongozo na kwa kuweza kunipa hiyo support na kunisaidia na mimi kufika mbali kidogo, kwa sababu hii chama changu ni kidogo na wewe ni mama ambaye yani chama chako ni kikubwa. Naomba tushirikiane pamoja kama wewe ni ulivyokubali ku work, yani kufanya kazi pamoja. Naomba tufanye kazi pamoja na tuweze kutokomeza umaskini kwa kina mama. Unaona, kwa sababu akina mama jinsi tunavyowapatia hichi kidogo tunapowapatia kwenye hizi foundation zetu mbili, tunaweza kubadilisha mfumo wa kina mama kama walikuwa hawawezi kuwapeleka watoto wao mashule, lakini hizi kupitia foundation zetu mbili wanakuwa kina mama wanakuwa ni wakulima, tumewapa mradi wa kufanya kazi, wa kuwawezesha. Sasa kupitia hizi foundation zetu mbili zitaweza kuwaweka kina mama kuwa juu zaidi na kuweza kusaidia familia yao. Yeah. So nashukuru sana, asante sana kwa support yako, na nimependa sana ile ahadi ambayo yani niliyoitoa mwezi wa 8. Nilikuja Mkuranga mwezi wa 8. Nilikuja mwezi wa 8 nikaangalia greenhouses pale. Wakina mama nikauliza mna matatizo gani, wakaniambia matatizo yao, na niliguswa na niliwasaidia wakina mama. Nilitoa $10,000, nilitoa kwenye African Reflection ili waweze kujenga greenhouses. So sasa hivi kwa sababu mimi napata misaada nchi za nje, Paris, kama founder wa foundation ya Miliam Odemba, lazima ile misaada ninayotoa lazima nije kuangalia Kitu ambacho hizo pesa zimeenda kikamilifu na greenhouses zimejengwa, kwa sababu wakina mama waliomba greenhouse ni wajengee greenhouse. Sasa ndo nikatoa hizo hela kidogo na wakina mama wa jana nilitembelea greenhouses na nikakuta kweli tayari Mary Paul amefanya kazi yake ipasavyo, na sasa hivi pia tunaenda kutembelea baadhi za shule hapa Mkuranga. So baadhi hizo za shule, kwa sababu mimi foundation yangu inasaidia pia kusaidia ni kujenga shule, kukarabati mashule, kukarabati vyoo na kusaidia ni jamii. So sasa hivi pia nataka ni Mary Paul atanipeleka kwenye baadhi za shule kwenda kuangalia na
Katoa kitabu.
nitaangalia jinsi gani nitaweza kusaidia, na nimekuja pia na madaftari. Nimekuja na madaftari ya kusaidia, na pia na kuna simenti ambazo nitatoa pia, and ni hivyo vitu ambavyo nimekuja navyo vichache. Yeah, naomba Mary Paul labda ujielezee zaidi. Yeah.
Mheshimiwa, habari ya siku nyingi.
Safi.
Safi.
Karibu.
Basi mimi kama nanijua, nanitambua kama founder ya African Reflections Foundation na vile vile ni balozi wa heshima wa Shelisheli Tanzania. Mkuranga ni nyumba yangu ya pili, yani kijiji yangu ya pili. Naishi Dar es Salaam, lakini nimekuja hapa mara kwanza siku nyingi, kama amesema mwaka 18, lakini mwaka huu atakuwa mwaka 19. Na kipita barabarani kila mtu ananijua hapa Mkuranga, kama anajua mimi ni balozi wa heshima ya Mkuranga. Mheshimiwa, kama amesema Miriam, sitaki kurudi kazi nimefanya kazi nyingi sana, nimejenga zaidi ya kisima 100 na tumetoa msaada ya madarasa nyingi tu, kwanza Mkokozi mpaka Mwongozo, na kama amesema yeye, sisi tunatafuta watu ambaye tunajua kama tunaweza kufanya kazi nao katika nchi hapa Tanzania na hata nchi ya nje. Kama unajua mheshimiwa, tumepita hapa na magroup nyingi sana, na kesho kutwa tutakuja na Karen tena ambayo umeshafika jana usiku, amefika Dar es Salaam, anakuja kuanza kujenga kisima mbili tena na vile vile. Anyway, kama amesema Miriam, ni kweli nimemfuatilia, siku nyingi namfuatilia katika Instagram au Facebook or whatever, lakini nimemwona ameenda kwa rafiki yangu Jokate, Mheshimiwa Alicia Kisarawe, amenipigia amemwambie unataka kukutana na Miliam Odemba? Nimesema of course. Pale pale nimempa mimi simu, nimemfuatilia, nimempata, tumeongea jinsi tunaweza kusaidia. Na yeye kama amesema, ukifanya kazi nchi ya nje lazima upate mtu hapa ambayo anashughulikia mambo zako, kwa sababu kama uko pale unapeleka hela hapa unaweza kupata matatizo. Sasa ni kweli ametoa hela pale njia panda Kisele, alitaka kujenga kisima, mimi nimematch ile hela yake. Katika dunia sasa hivi ukitoa 1000 mimi natoa 1000, nifanya matching funds. So tumematch, tumejenga kisima moja, I mean, sorry, greenhouse moja ambayo ni mita 80 na mita 40, ni kubwa sana, ambayo utaweka jina yake pale Miliam Odemba Foundation.
Greenhouse
Wakina mama wafurahi, wakina mama wamefurahi hivi. Mheshimiwa amekuja, alikuwa wanawake wengi wamekuja siku ile kumkutana.
mara ya kwanza.
Ameondoka siku ya pili, tumeungana kikundi mpya ambaye anasema sisi tutaitwa kikundi yetu Miliam Odemba kikundi.
Shamira Odemba.
Wamempa moyo, amewapa moyo nyingi sana. Namshukuru, ni Mtanzania mzuri sana, ana roho kubwa sana, anataka kufanya nyingi sana.
Mimi nawahakikisha kwamba katika uwezo yangu na nguvu zangu nafanya kazi na yeye, tapandisha yani chama yake juu, tafanya kazi. Kama unajua mheshimiwa walipita hapa wamesema ukipeleka hela yako lazima unaangalia kama hela yako na tunza, unafanya kitu ambayo wanataka watu wa nje. Na mimi ni nafurahi kusema kwamba watu wakinipeleka mimi hela, hata ile nini msumari naingia katika mbao, najua bei. Sikubali mtu nakuja mwambia hii bei kitu. Nahakikisha kwamba pesa ya watu kutoka nchi ya nje wanahangaika. Kwa mfano Miriam anahangaika, pesa yake mwenyewe natoa, naenda kufuatilia wafadhili pale kuleta pesa hapa Tanzania. Vile vile na group nyingi sana ambayo unanisaidia, wanakuja wanarudi kila mwaka. Unajua kama Karen narudi kila mwaka, na mwaka huu anakuja mara mbili. Tumeshajenga kisima mbili mwezi wa nane, wa tano, na amerudi tena kujenga mbili. Mheshimiwa, leo tunaenda kama umetumwambia juzi hapa amekuja timu yangu, unaenda kufuatilia ile shule ambayo najua kama wewe umesema mara nyingi sana unataka kisima pale. Leo tunaenda Miriam, tunaenda kutafuta ile shule wawili ambayo tutajenga kisima mbili. Alafu anayo vitu zingine ambayo nataka kutoa pale. Tumeenda pale jana, nilikuwa kidogo mbali, mtu amekimbia amesema Miriam nataka kulia pale. Sema kwa nini? Anasema ameona zile vyoo ambayo yani sio hivyo kwa binadamu. Anasema yeye anataka kusaidia. Na mimi nataka kusema leo tatoa milioni 5 kwa Miriam Foundation, Miliam Odemba Foundation kujenga zile vyoo, kusafisha, ukarabati.
Asante sana. Na nimekuwa ambassador wa maji. Nashukuru sana kwa kunipa uambassador wa maji. Thank you very much.
Alafu mheshimiwa, asante.
Asante sana. Asante.
Mheshimiwa, kitu kingine ambayo mimi nasikitika sana, yani sijaenda mkoa, yani kijiji, yani wilaya nyingine, lakini Mkuranga akitembea mimi naenda shule, naona shule mbovu, ya watoto nakaa katika shule chafu. Mimi nasema wazi kweli kweli, waandishi, shule Tanzania iko chafu, alafu atuangalia vizuri zile tu.
Inabidi
Atakuwa tundo kama hivi ndogo, anakuwa kama shimo kubwa katika nini, watoto wanatembea katika ile nini vumbi na nini. Na hii kitu ambayo imeanza na Miriam amekubali na mimi na wafadhili zingine wako tayari, tumeshatia contract nao ambayo watasaidia sisi kutafuta hela mwakani kuanza kukarabati madarasa nyingi hapa Mkuranga. Mkuranga oye!
Oi.
Sawa.
Na sio tu Mkuranga tu, tutakuwa all over. Yani tutatembea mikoani pia, kwa sababu tumeanza hapa na Mkuranga, lakini tukitoka Mkuranga tutaenda Arusha, tukitoka Arusha tutaenda Musoma. Na pia sio tu foundation hizi mbili, kwa sababu kuna foundation nyingi sana. Ningependa pia waandishi wa habari waweze yani kuongea na yani hizi habari zetu ambazo yani sasa hivi mnazichukua, wananchi waweze pia kutoa kipaumbele kusaidia mashule, waweze kutembelea mashule. Sio Miliam Odemba anatoka Paris ndo aje angalie vyoo vya Mkuranga vimeharibika, au kutoa nani viatu. Kuna wanafunzi wanatembea hawana hata viatu, nguo, uniform sio nzuri. Sasa makampuni, waimba mziki, wananchi ambao yani wenye uwezo, jamani, tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuchange Tanzania, kwa sababu sio mimi tu naweza kubadilisha Tanzania. Yani umoja ni nguvu, unaona, utengano ni udhaifu, lakini tukishirikiana pamoja tunaweza. Yeah. Mimi sina chochote cha kusema sasa.
Haya, nianze kuwashukuru sana kwa kuja na habari ambazo umekuja nazo nzuri.
Oh. Asante sana.
Niwatambulisheni, maana umesema wewe ni balozi wa maji. Huyo hapo ndo meneja wetu wa maji vijijini,
Oh.
Upendo Maji. Ndo meneja wetu wa maji vijijini. Sasa hivi ile imeanzishwa ni mamlaka kamili. Huko nyuma tulikuwa tunaendelea na wataalamu wetu wa maji ambao walikuwa chini ya mkurugenzi. Sasa hivi ni sawa na barabara TARURA, barabara TANROADS, sawa.
Na sasa hivi kuna RUWASA.
Sasa nafuatilia sana RUWASA mimi sasa hivi.
Karibu sana, yani nitashukuru sana sana.
Sasa
Najua mwanamke na maji na maji ni mwanamke.
Mwanamke na maji, ni kweli.
Najua mkurugenzi mkuu tutaongea zaidi siku nyingine.
Shukrani.
na nadhani huyo umeongozana naye.
Ni fundi kutoka idara ya maji, technician anaitwa Hamisi Ponelo.
Sasa niende tu kwa kupunguza muda kwa sababu watu ni wengi.
Yeah.
Ni kwamba niliposikia unakuja nikaamua aje ile nikutambulishe naye.
Fantastic.
Huyu ndo aliyefanya kazi ile tuliyokubaliana ya visima, uhai wa visima, ile taarifa niliyompa Samuel, huyu ndo aliyekwenda akafanyia kazi, akaenda akabainisha yale aliyoyabaini, ambayo kwa namna moja au nyingine tunatakiwa tushirikiane. Lingine ambalo niweze kusema kwamba jamani, nakukaribisha sana Odemba, karibuni sana kwenye wilaya yetu ya Mkuranga.
Asante sana.
Balozi ni mwenyeji, lakini yapo mambo mengi ambayo kama serikali ni vema tukaweka yakawa vizuri. La kwanza, huko vijijini hata sisi tunajua mazingira ya watoto wetu, ya wananchi wetu, kwamba hawako katika mazingira rafiki, mazingira ambayo si mazuri sana. Lakini kama serikali haiwezi kujitosheleza kutimiza hayo yote, imetengeneza mazingira rafiki ya kushirikisha mtu mmoja, taasisi binafsi, ziwe NGO na kadhalika. Tunakaribisha, milango iko wazi. Kwa hiyo mnapokuja tunawapokeeni, lakini hayo yote ni mafanikio na matunda ya serikali yetu ambayo imetengeneza mazingira rafiki na inaruhusu watu kusaidia. Lakini kubwa lingine ambalo linatakiwa muwe nalo ni moja tu, kwamba hizo kazi hizo ni vema kukawa pamoja na serikali.
Ndio.
Kwa mfano, mmetengeneza ratiba, mnataka kwenda huko, mnataka mkaangalie nini kundi, mnataka mkaangalie nini wanafunzi, mnataka mkaangalie nini, mambo mengi. Vema mnapokwenda na balozi, na wewe ni balozi wa maji pia, mnakwenda hata sie tunakuwa na wataalamu wetu, ili kile kinachopatikana pale kinakuwa wote tunakijua, na hayo mafanikio si vema tukayasema kwa watu wachache.
Ni kweli.
Ni mafanikio ambayo na serikali inatakiwa iseme kwamba Miliam Odemba alipokuja Mkuranga amesaidia hili na hili na hili na hili. Huu mchango wake unatakiwa ufahamike. Balozi Mary Paul amekuja Mkuranga katika kipindi chake cha miaka 18 ametusaidia haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo na yeye ana mchango katika maendeleo ya wananchi hapa wilayani na mchango wa maendeleo ya wananchi katika mkoa wetu wa Pwani, hatimaye na taifa kwa ujumla. Nimefurahi umeongea mengi tu kwamba ulishaanza kutusaidia. Sawa?
Ndio.
Ulishaanza kusaidia kwenye wilaya yetu. Kwa sasa mimi ninatamani sana msaada inapokuja tukapeana taarifa kwamba bwana, tunataka tusaidie hili kwenye eneo hili. Bahati nzuri balozi sasa amekubali, tunaenda vizuri. Sasa hivi anapotaka kwenda kusaidia kule tunashirikiana. Anasema mkuu, nataka nisaidie hili na hili, ninyi serikali mnasemaje?
Sawa kabisa, ni kweli.
Mnataka tukasaidie wapi na nini? Sawa. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuna vipaumbele, iwe kwenye maji, kuna maeneo ambayo tunahitaji kabisa kwamba hapa kuna mahitaji ya kwanza waanze, yafuate hawa, yafuate hawa.
Sawa. Sawa.
Hata kwa wanafunzi, unaposema unasaidia kwenye elimu, tuna vipaumbele hata sisi kama serikali kwamba unapotaka kusaidia kwenye elimu, saidie nini?
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Unaweza ukakuta kule kwenye elimu, unapoongelea elimu, ile ni combination ya factor nyingi tu au vitu vingi sana vimo ndani yake.
Ndio.
Kuna vyumba vya kusomea watoto, sawa, kuna matundu ya vyoo, kuna madawati, kuna nyumba za walimu, sawa.
Ndio.
Ndio inakuja sasa, kuna mavazi ya wale watoto.
Ndio.
Inakuja sasa, kuna kwa shule zetu zilivyokaa, kuna umbali kutoka kwenye familia zao kwenda shuleni, hasa kwa upande wa serikali. Maana yake tunahitaji hostel au kujenga mabweni. Sasa ukija tukakaa tukashauriana vizuri kwamba lipi lianze na wapi, sawa, mkaja tukaonyesheni kwamba jamani, hapa sisi hapa tunadhani ni jambo jema, Hata tukatembea na ninyi tukakubaliana kabisa kwamba okay, naam, sisi tunaweza tukasaidia hapa, tukasaidia nini?
Sawa.
Matundu ya vyoo, tukasaidia nini? Madarasa,